Vijana wa Nakuru wanasemaje?
Naam, asante sana Kilemi. Asubuhi ya leo nimeungana na baadhi ya vijana katika jiji hili ambao kwa muda wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii sio katika sanaa tu, bali kuzungumzia masuala ibuka katika jamii na vile vile kushinikiza uongozi bora. Na bila kupoteza muda, pengine nikianza na wewe uweze kuniambia, ukianza na jina lako, uweze kuniambia umekuwa ukitumia mitandao ya kijamii vipi na ni vipi nyinyi kama vijana tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 mtaweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujikusanya na kuimarisha zaidi uongozi katika taifa hili?
Kwa majina naitwa Bonita Poet. Mimi ni msanii, napiga usanaa. I'm a spoken word artist from Nakuru and social media kind, I can say inatumika ku spread the news that kuna mtu ataenda nyumbani. Kitu ya pili, tunaambia kila mtu akue kadi, maanake hatuwezi sema tutaleta mabadiliko na wewe hauna kadi. Kadi ndio inasema everything, no. And another thing that social media inasaidia pia, but tunaona tukimobilize wasee social media sasa kwa ground tutapatana, then tuchukue kadi. Naam.
Vijana wamekuwa wakijulikana zaidi kwa kusukuma wito fulani katika jamii, alafu baadaye wanaonekana kunyamaza. Pengine tuchukue kadi, ndio mmeweza kuisukumwa na imetambulika na wa vijana na watu pia wanaendelea kuchukua kadi. Tunapoelekea mwaka 2027, pengine kama vijana mnanuiaje kutumia mitandao ya kijamii ili kujitokeza kupiga kura?
Raundi hii tutachukua kura, tushachukua kura na tutapiga kura vile inafaa na tuweke kiongozi mwenye anastahili, maana yake sisi ndio tuliweka shida yenye tuko nayo na sisi ndio tutatua hiyo shida. Naam.
Asante sana kwa maoni yako wewe kama kijana wa jiji hili, pengine unadhani huu wanaharakati wa vijana katika mitandao ya kijamii unatosha kubadilisha uongozi wa taifa hili?
Kwa majina naitwa Steven. Kwa maoni wangu mtandao wa jamii iko na iniquities zake pia. Juu pale tuko na underage na tuko na watu wenye wako na kitambulisho na underage. So when you are speaking you don't know who you are speaking to, do you understand? So wakati tuna mobilize pale kwa mitandao ya jamii, tunafaa tukuje bado kwa ground, tukute hao wenye tuliwapata pale kwa mitandao, tuwape information wako nayo.
Pengine wanasiasa pia wanaendelea kujiunga na wito huu wa kujisajili na pia siasa za mitandao ya kijamii. Maoni yako ni gani kuhusiana na hilo?
Kwa mitandao ya kijamii unapoeneza kwa kujisajili, kuna utaniambia kuna kama tuko kadi iko sawa, hiyo tujakataa, iko sawa kabisa. Lakini wakati inapokuja kuimplement, hapo ndo shida iko. Juu watu wengi watasema tuko kadi, lakini wakati serikali tunaitegemea wakati ifanye jambo tunataka ifanye, hapo ndo siasa inaharibika.
Asante sana kwa maoni yako. Tukimalizia na wewe, pengine unieleze wewe kama kijana una imani na huu wanaharakati wa mitandao ya kijamii ambao unaendelea kwa sasa?
Kwa majina naitwa Daniel Ogenche. Nina watu wanavyo ile kutuma, yani nina imani ndio vile wanavyojituma.
Huu moto wa vijana ambao vijana wako nao katika kujiandikisha kura, unadhani wakati wa kupiga kura utakapofika huu moto utakuwepo?
Nadhani itakuwepo ya kulingana vile mambo inavyoendelea kisasa. Naona vijana wamejitokeza na unaona wakati wa kupiga kura naona kutakuwa na mabadiliko ya.
Asante sana mengi kuhusiana na suala zima la wanaharakati wa vijana katika mitandao ya kijamii, sawa na mwito huu wa kuchukua kadi ambao vijana wameonekana kusukuma zaidi, na kikubwa zaidi pia wito ambao wanaosema ni kuwa sio tu katika mitandao ya kijamii, vijana pia vilevile wajitokeze nyanjani endapo wakati wa kupiga kura utafika, ili waweze kupiga kura na sio kuzungumza katika mitandao ya kijamii tu. Kilemi.
Asante sana Mwandishi wetu wa habari huyo Mike Chalo Nakuru akizungumza na vijana kutoka gatuzi hilo na ambao pia wanazidi kutoa hisia zao kuhusiana na hatua ambao wamechukua vijana ya wanaharakati siasani na hususan wakijikita katika mitandao, wengi wakisema kwamba mitandao haitoshi na lazima basi hata mazungumzo yenyewe yapelekwe mitaani ambapo watu wanapatikana na kuweza kuhamasishwa hata zaidi kuzidi kujisajili kuwa wapiga kura.